Au niende zangu tushakufungulieni.
Akifungua semina kwa kamati ya fedha, biashara na kilimo ya Baraza la Wawakilishi, Balozi Amina amesema kazi hiyo itafikiwa lengo iwapo kutakuwa na ushirikiano katika kupiga vita bidhaa hizo, hasa na taasisi ya viwango Zanzibar. Aidha, amewaomba wajumbe hao kuendelea kuelimisha jamii katika kufahamu athari zinazosababishwa na matumizi ya bidhaa zisizokuwa na kiwango.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, kuwepo na kuimarisha ZBS ni muhimu katika kutekeleza lengo la serikali la kuhakikisha ukuaji na uimarishaji wa viwanda na biashara nchini, ikitiliwa maanani kuwa kwa sehemu kubwa uchumi wa Zanzibar moja muhimili wake mkubwa ni biashara kimataifa.
Na wajumbe hao wa kamati ya fedha na biashara ya kilimo wameitaka ZBS kujipanga vyema ili kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wananchi. Wakati mkurugenzi mkuu wa ZBS amesema wameanza ukaguzi kwa kutumia vifaa vya kisasa.
Serikali yetu imechelewa kuanzisha taasisi hii. Taasisi hii tangu tupate uhuru tuna zaidi ya miaka 50.
Tena wamejipanga vipi kuhusu utoaji wa hii alama sasa ya ZBS? Nimeshakuja na biashara yangu, umeshanipa ubora wa biashara yangu. Wamejipanga vipi kuweza kuzuia mkanganyiko wa siku hizo ulioingia? Kwa sababu watu sasa hivi ni wajanja.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.